Ufanye nini kwenye nguruwe wako kuanzia akiwa mdogo mpaka atakapofika umri wa kuweza kuchinjwa ama kupandishwa ama matumizi mengine kama ni nyama au vinginevyo. Maanake akiwa na mimba inaanza kumtengenezea mazingira kuwa na maziwa ili atakapozaa maziwa yawe maziwa ya kutosha.
Maziwa na watoto watoka na afya. Ndio.
Na anapokuwa amezaa sasa tunamhamisha au tunambakisha hapa hapa?
Anabaki hapa hapa akiwa anaendelea kunyonyesha, anakula hiki hiki mpaka atakapoachisha.
Okay.
Akiachisha sasa anahamia hapa.
Tunamrudisha huko.
Ehe.
Ni kuanzia nguruwe wa miezi mingapi umesema?
Miezi miwili
Miwili na mpaka
mpaka anapopata mimba. Yaani hapa kuna starter, hapa pana starter, pana grower, pana finisher.
maanake kwenye miezi 6 mpaka 7. Ndani umwe. Oh, okay. Vitu vyote viko humu ndani.
Vipo humu ndani. Unamtengenezea chumba, atakuwa anaingia, anakula kichakula, anarudi kwa mamake ananyonya.
Wow. Anaanza kula akiwa baada ya muda gani?
Anaanza kula baada ya wiki mbili.
Amezaliwa leo, baada ya muda gani ataanza kula? Wiki 2.
Kuna chakula, kuna concentrate ambayo anaanza kuitumia.
Wow.
Akipata mimba ndo anahamia kwenye chakula hiki hapa. Kwa kuanzia mimi mpaka atapopata mimba, kwa sababu haina ukomo, kwa sababu ina finisher ndani.
Ah, okay.
Starter, grower, finisher. Akipata mimba tu unamwachisha chakula hichi, anahamia chakula kingine.
Kwa akipata mimba. Ikiwa ni dume
Dume labda umeandaa kwa mbegu, anakula hiki.
mwanzo mwisho
Mwanzo mwisho kwa ajili ya kuandaa kwa mbegu pia, madume ya mbegu na majike unaoandaa kwa ajili ya mbegu, anakula hichi.
kupandwa. Okay.
Akishapata mimba tu anahamia pale.
Anahamia hapa. Hii ni ina nini na nini? Ujambo, nikukaribishe katika kipindi cha kilimo na mifugo. Jina langu ni Alexander Mukwi. Hii ni aBjo Farm Tanzania. Hii leo nimekuleta moja kwa moja ili tukazungumzie aina gani ya chakula cha ziada au concentrate, kitu cha kuchanganyia katika chakula cha mifugo yako hususani kwenye nguruwe. Na nimekuleta moja kwa moja kwenye duka ambalo wanauza virutubisho lishe ama concentrate za mifugo aina ya nguruwe. Tutakwenda kupata maelezo mengi zaidi kuhusiana na aina hii ya chakula na namna ambavyo inaweza ikabadilisha matokeo ya nguruwe wako kuwa makubwa zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa awali. Watu wengi wanawalisha nguruwe pumba iliyo kavu, kuna wengine wanawalisha nguruwe pumba ya mpunga, lakini wako watu ambao wanachanganya pumba pamoja na mashudu ya alizeti na vitu vingine, kisha wanakuja kubusti na hii kitu.
Karibu. Safi za kwako. Salama. Wanauzwa 6,600.
Bila shaka kuna video moja ambayo nimezungumzia namna nzuri ya kuweza kufanya mchanganyo sahihi, na unaweza kuwa umeitizama, na kama bado
6,600. Hawana mwezi.
Aina gani kwa?
basi rudi chini pale utaweza kuiona video hiyo.
Sasa.
Lakini sasa nimeona leo niingie kwenye chimbo.
6,000 wana mwezi
Shapata chanjo zote.
Hapa tuko katika wilaya ya Bagamoyo,
shapata chanjo ndui tayari.
Zote.
mkoa wa Pwani, kata ya Mapinga. Katika Mapinga hii center kabisa ndiko duka hili linapopatikana la kuweza kuuza vyakula ama virutubisho kwa ajili ya mifugo mbalimbali.
Na ulaji wake ni kwamba unawalisha hiki tu chakula cha broiler,
Lakini hii tunazungumzia
Sasa si ni machotara na chakula cha aina yake.
ni moja kati ya mchanganyo ambao unawafanya nguruwe wawe wa ajabu sana.
wana aina yake.
Tutakwenda kusikia maelezo mengi kutoka kwa muuzaji na mtaalamu ambaye
Na mnauza hapa hapa,
Tunauza hapa
anaweza katuelezea namna nzuri kabisa kuweza kuchanganya ili kuweza kupata matokeo bora
anasema chakula cha kinatoka kampuni gani?
starter hivi.
ya nguruwe. Ninaambiwa kwamba wanakuwa kama ng'ombe.
Hili.
Ni kwa namna gani? Tafadhali kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaingia dukani kwa namna hii.
Kwa hiyo ina.
Mambo vipi boss?
Salama kwema.
Kwema kabisa, mambo yanaenda?
Safi.
Eh bana, nimeambiwa wewe ndio mtaalamu wa kuuza concentrate, kuuza vyakula vya virutubisho lishe vya nguruwe.
Ndio.
Sina uhakika sana kama concentrate ndo Kiswahili chake ni virutubisho lishe, lakini naamini hivyo.
Ndio.
Huyu bwana atajitambulisha kwako mtazamaji wa aBjo Farm, kisha atatuelezea namna gani ambavyo anaweza akatusaidia sisi watu ambao tumekwama na nguruwe hawatoki kwenye afya zile ambazo wamekuwa nazo toka wakiwa wadogo, ni wapi tunafeli. Huyu bwana ni suluhisho kwetu leo. Watazamaji wa aBjo Farm, anakwenda kutufungua macho. Ufanye nini kwenye nguruwe wako kuanzia akiwa mdogo mpaka atakapofika umri wa kuweza kuchinjwa ama kupandishwa ama matumizi mengine kama ni nyama au vinginevyo. Jitambulishe jina kisha je hewani.
Kwa majina naitwa Maige, patikana Mapinga shule Bagamoyo.
Wow. Hapa ndiko duka. Duka letu linaitwaje mtu akitoka huko?
Kwa Mama Kimaro.
Ah, kwa Mama Kimaro. Mchaga Yesu. Njoo kwa Mama Kimaro hapa. Sawa. Sasa hapa ninaona uko na vyakula mbalimbali.
Ndio.
Na viko nje, kuna vifaa vingine ma drinkers na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini sasa tuzungumzie sisi chakula cha mifugo aina ya nguruwe leo.
Ndio.
Utuambie mtu anapaswa kufanya nini ili kumweza kumfanya nguruwe awe bora zaidi kuanzia akiwa mdogo, na aina gani ya concentrate ambayo anapaswa kutumia ili pengine aweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa tunaanza na nguruwe wakiwa wadogo.
Wow.
Nguruwe wakizaliwa wakifikisha wiki 2, kuna hii concentrate ya creep. Hii ni kilo 30, ni kilo 20. Unachanganya na dona kilo 30.
Wow.
Watatumia hii kwa muda wa miezi miwili. Wakifikisha miezi miwili. Wakishafikisha miezi miwili,
Kwa hiyo hii yenyewe hii ukishaichukua unachukua dona, unga wa dona.
dona kilo 30, unga wa dona.
Okay.
Dona liwe zuri, liwe safi. Unachanganya,
Kwa hata kama ni dona ile ya kununua madukani sio mbaya.
ndio inafaa, sio mbaya.
Yes. Okay.
Unachukua hii kilo 20 unachanganya na dona kilo 30, unapata kilo 50 zilizokamilika.
Oh.
Unamlisha huyu chakula, unamtengenezea chumba, atakuwa anaingia, anakula kichakula, anarudi kwa mamake ananyonya kwa muda akitimiza miezi miwili.
Wow.
Akishatimiza miezi miwili
Anaanza kula akiwa baada ya muda gani?
anaanza kula baada ana wiki 2.
Amezaliwa leo, baada ya muda gani ataanza kula? Wiki mbili. Ah, unaanza kumzoesha kula hii creep.
Ndio.
Okay.
Baada ya kishafikisha miezi miwili, kuna chakula, kuna concentrate ambayo anaanza kuitumia. Hii hapa. Hii ni namba 30 kwa 25. Hii ni concentrate inachengeza starter, grower, finisher. Ina maana hii chakula atakula akiwa na kuanzia miezi miwili mpaka atapo, kama ni jike mpaka atakapopandwa.
Wow.
Akipata mimba ndo anahamia kwenye chakula hiki hapa kwa 20 15, ambacho chakula atakula mwenye mimba, anayenyonyesha, mwenye mimba na anayenyonyesha.
Mhm. Wow. Wow.
Akizaa akiwa ananyonyesha atakula hiki chakula ili kutengeneza maziwa.
Wow. Oh. Okay.
Ndio.
Na pengine labda mtazamaji usipate shida sana wakati anaelezea. Ukiona inakuchanganya anapotaja 20, 10 na ngapi, sio 50 na ngapi, isikupe stress. Cha kufanya, njoo hapa, utamwambia hali ya nguruwe wako ulio nao, wako kwenye stage ipi ya makuzi. Wana miezi 6, wana miezi 2, wana miezi 5, alafu yeye atakushauri kulingana na utaalamu wake kwamba kwa stage hii ya makuzi ya nguruwe wako wanastahili kula namba fulani ya chakula, na atakushauri mchanganyo mzuri, ingawa hapa hapa atatupa mchanganyo ambao unapaswa kufanya kwa watu wote. Unataka kuchanganya huu mzima mzima kwenye chakula, kwenye pumba, au hata kama umechanganya vitu vingine, kisha atatuambia nini ambacho unaweza kufanya. Sawa. Sasa hapa ni kuanzia nguruwe wa miezi mingapi umesema?
Miezi miwili
2 na mpaka,
mpaka anapopata mimba. Yaani hapa kuna starter, hapa pana starter, pana grower, pana finisher.
maanake kwenye miezi 6 mpaka 7. Ndani humo yani. Oh, okay. Vitu vyote viko humo ndani.
Vipo humu ndani. Nategemea mwenyewe unataka kutengeneza mchanganyiko wa aina gani.
Kwa maana yake
Kama ukitaka kutengeneza finisher kuna mchanganyiko wake tunakupa. Kama ukitaka kutengeneza grower kuna mchanganyiko wake tunakupa. Mchanganyiko wake. Ukitaka kutengeneza finisher kuna mchanganyiko wake tunakupa. Chakula ni hiki hiki kimoja lakini.
Hapo sasa unataka kumaanisha nini unapozungumza kwamba kuna mchanganyiko nje ya hapa?
Kuna formula tunakupa ya jinsi ya kuchanganya.
Okay. Wow. Kwa hiyo mchanganyiko huu unakuwaje sasa? Ni mnachukua hii mnachanganya changanya, unachanganya na kitu gani kingine?
Yaani hii tunachukua hii chakula. Cha kwanza unatakiwa upate pumba ambayo ilikuwa nzuri, pumba ambayo haijavunda, pumba safi. Utachukua pumba na hiki chakula unachanganya na paradha unawapa. Na unatakiwa uwekee molasses kwenye maji yao ya kunywa.
Molasses ni nini? Ni aina ya nini kwa faida ya watazamaji?
Molasses. Molasses ni nani? Ni mchanga, ni tuseme ni aina ya virutubisho.
Aina ya kirutubisho.
Ni kama hii hapa.
Jambo jipya kabisa kwangu.
Hii ni kama vitamin. Hii ni ya maji.
Ni ya maji maji.
Wanawekea kwenye maji yao ya kunywa, inawapa hamu ya kunywa maji na wanawapa nguvu.
Oh.
Wanapokunywa maji, wanapokula hiki chakula, hiki chakula ni kina harufu fulani, inawavutia. Kwa hiyo wanakuwa wanakula hiki chakula, wanakuwa wanakunywa maji mengi. Kwa hiyo nguruwe utaona ukiwekea hiki chakula, ukiwekea na hii molasses, wanakuwa wanakunywa maji, wanakula hiki chakula kidogo, wanakunywa maji mengi, wanalala.
Oh, Maanake chakula kinakuwa kidogo, maji ni mengi, na maji kwa nguruwe ndo mahali pake.
Maji ni mengi kwa sababu maji ni ni matamu, ndo mahali pake.
Okay. Wow.
Kwa hiyo unakuwa unawekea chakula kwa kipimo. Utawekea kwa kipimo kutegemea na uzito wa nguruwe wako.
Okay. Na hii unaiuzaje?
Hii hapa hii 3,000 lita 1.5.
Hii ni lita 1.5, 3,000. Kwa sio bei kubwa sana. Sasa kwa mtu ambaye mfumo wake wa maji yametoka kwenye tenki kubwa na kuna matumizi mengine mengine yanipo, anafanyaje kuweza kuna
Kwenye nipo. Kama una nani, tunakushauri unachukua kwenye kile chakula chao utanyunyuzia kidogo pale juu ili wapate ile ladha.
Ah. Pamoja na kwamba ni kikavu.
Pamoja kwamba ni kikavu unanyunyuzia kidogo, wanakuwa wanakunywa wanakula kile chakula kikiwa na molasses ndani.
Ah.
Wakinywa na maji wanapata hamu kunywa maji, wanakunywa tu maji mengi.
Oh. Kwa hiyo 3,000.
Hii ni 3,000.
Hii ishanunua tayari, mtazamaji wa aBjo Farm, niwekee pembeni, tuendelee na mengine. Nakaa hapa. Sawa. Wewe na wewe uje uchukue ya kwako hapa, ziko za kutosha ili kuweza kuboresha mifugo yako kuwa na afya njema. Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii mtu ambaye anasema nataka aje nunue mfuko huu. Huu mfuko una kilo 50.
Ndio.
Anatakiwa achanganye na kilo ngapi za pumba ili kupata uwiano?
Unataka
Au unatakiwa umpe nguruwe huu mzima mzima?
hapana. Hiki chakula hichi kinatengeneza, huu mfuko unaweza kutengeneza kilo 200 ya chakula.
Wow.
Kilo 200.
Kilo 200 ni sawa na almost na gunia kama mbili, eh?
Mbili na debe kama na debe moja, ambao upate gunia mbili zenye kilo 70 70.
Okay. Okay. Au 80 hapa.
Pata gunia mbili zenye kilo 70 70, ukipata hapo ni ukiweka unakuwa ni kilo 140.
Okay.
Ukichukua hiki chakula ni kilo 10, ni kilo 50. Ukiweka pale inakuwa 190.
Ah, okay.
Kwa hiyo 190 inategemea na pumba yako, lakini unaongeza debe moja, ambayo debe moja na wastani ya kilo 10.
Unaongeza debe moja ambayo ni kilo 10.
Inategemea na pumba. Kama pumba ni nzuri unaweza kuchanganya hivyo. Kama pumba ambayo haina mahindi, unachukua na unatakiwa uweke na paraza kilo 30 katika mchanganyiko.
Ah, okay. Hivi paraza, mtu mwingine anaweza akasema paraza sina. Akichukua debe zima la mahindi akalipeleka mashineni kakatwakatwa likasaga sagwa sijui.
Akaenda akaparaza. Ni sawa. Shida tu mahindi yawe mazuri, sio kwamba mahindi yawe yameoza.
Okay. Yameozaoza. Athari yake nini mahindi yakiwa yameoza?
Mahindi yakiwa yameoza, kwanza mfugo wako utakuwa yani hautoenda vizuri, chakula kitakupa matokeo mazuri. Pili, itakuwa unatibu sana nguruwe, sasa minyoo, unakuwa unatibu mara kwa mara.
Okay. Sasa kwa mfano mtu anataka aamue kwamba sasa ikiwa nitanunua mfuko huu, alafu nataka kidogo nijiboost na mimi, aamue kufanya michanganyo mingine ya kwake, alafu aje ongezee na hii. Ushauri wako ni nini na anatakiwa afanyeje, aitumieje hii?
Kwa ushauri wangu, ili apate matokeo anatakiwa asichanganye chochote, apate atampa mchanganyiko sisi tutakaompa, apatishe hiki chakula ukichukua hakuna kitu kingine utachoweka zaidi ya paraza na pumba tu.
Basi.
Vitu vyote vipo ndani, hivi virutubisho vyote vipo ndani.
Kwa alizeti, mashudu ya alizeti, madagaa, manini yote yamo.
Hamna, vyote vipo humu ndani, mchanganyiko huu ni upo humu ndani.
Kwa ni pumba yako nzuri tu
Pumba iwe safi, kisha pumba yako safi kavu, yenye chakula na mahindi.
yenye chakula yenye Basi.
Ndio.
Kwa kwenye gunia hii, maanake gunia tuseme gunia mbili, unachanganya gunia mbili na mfuko huu hapa. Wow. Na hii ni kwa nguruwe wa miezi mitatu miwili, eh?
Kuanzia miwili. Kuanzia miwili mpaka yani kuanzia miwili mpaka atapopata mimba, kwa sababu haina ukomo, kwa sababu ina finisher ndani.
Mpaka okay.
Starter, grower, finisher. Akipata mimba tu unamwachisha chakula hicho, anahamia chakula kingine.
Kwa akipata mimba ikiwa ni dume
Dume labda umeandaa kwa mbegu, anakula hiki.
mwanzo mwisho
Mwanzo mwisho kwa ajili ya kuandaa kwa mbegu pia, madume ya mbegu na majike unaoandaa kwa ajili ya mbegu anakula hichi.
kupandwa. Okay.
Akishapata mimba tu anahamia pale.
Anahamia hapa. Hii ni ina nini na nini?
Hii ni ya mimba na wanyonyesha.
Oh.
Natengeneza maziwa kwa nguruwe ambao ananyonyesha.
Ah.
Kwa yule ambaye ana mimba, watoto watatoka na afya, atakuja kutoka akija akizaa anakuja kupata maziwa.
Oh. Kwa hiyo maana yake akiwa na mimba inaweza kumtengenezea mazingira kuwa na maziwa ili atakapozaa maziwa ya maziwa ya kutosha.
Maziwa na watoto watoka na afya. Ndio.
Na anapokuwa amezaa sasa tunamhamisha au tunambakisha hapa hapa?
Anabaki hapa hapa akiwa anaendelea kunyonyesha, anakula hiki hiki mpaka atapochoachisha.
Okay.
Akiachisha sasa anahamia hapa.
Tunamrudisha huko. Kwa hiyo tuna aina mbili sasa ama tatu.
Ndio. Kuna aina tatu.
Okay. Aina ya kwanza.
Kuna ni creep ambao watoto wadogo kuanzia wiki 2 mpaka miezi 2 ambao unachanganya na dona.
Okay. Sawa. Peke yake hamna pumba hapo.
Peke yake. Ukishatoka hapo unahamia hapa akishafikisha miezi 2.
Anakula hii hapa mpaka atapofikisha, atapopata mimba.
Kama ni jike atakuwa na mimba, kama dume yeye anaendelea kuita, anakaa hapa.
Dume ya mbegu ataendelea kula hivi.
Dume yeye hahami.
Atabaki hapa. Dume ya ami chakula chake ni hiki.
Okay, wanaohama ni wamama wenyewe wananili.
Ni wamama wenye watakaopata mimba na wanaonyonyesha.
Wow. Wow. Kwa watu wanaowapa pumba peke yao nguruwe, una ujumbe gani kwao?
Na washauri wasiwape pumba tu. Wape chakula hiki kipo kinapatikana hapa Mapinga Shule.
Wow.
Namba za simu 0783751218 au 0785229666. Tupo Mapinga Shule opposite na Image Park.
Wow. Wow. Maanake ni Mapinga Center, yani kama town hapa ndo Costa.
Ni barabarani kabisa.
Kama da ndo Costa hapa. Kwa mtu ambaye amepotea sasa, imetokea amepotea potea katika kuulizia, simu yake imezima chaji, aulize kwa nani?
Ukishuka popote hapa Mapinga Shule ulizia kwa Mama Kimaro, ni maarufu. Bodaboda wote wanatujua, yani sehemu yoyote ulizia hapa Mapinga Shule ukishuka tu.
Bwana bwana.
Na pia sio mbali, ukishuka kituo cha Mapinga Shule kama ukiwa unatokea mjini, ukishuka Mapinga Shule unavuka upande wa pili utatuona.
Wow. Maanake mjini, maanake kama unatokea Dar es Salaam, umeshapita Bunju, umeshavuka daraja linalotenganisha Dar es Salaam na Pwani, ndo mjini huko.
Utaona pumba nje. Ndio. Ndio.
Alafu mkono wa kushoto ukifika hapo Mapinga ambao ni center au Mapinga shule, mkono wa kulia unakuwa kama unatokea Bagamoyo, mkono wa kushoto.
Unavuka.
Wow. Namba za simu ziko hapo, unaweza ukampigia simu ili uje, kama utakuwa hujaelewa vizuri atakushauri kulingana na kama hajajibu swali na akakidhi haja ya maswali yako kulingana na aina ya nguruwe ulionao. Tafadhali piga simu hii hapa ambayo amehitaji, au fika mwenyewe kama uko maeneo ambayo unaweza ukawafika kwa urahisi zaidi. Jina langu ni Alexander Mukwi, hii ni aBjo Farm Tanzania. Nikusihi uendelee kuwa pamoja nasi, endelea kusubscribe, share na watu wako wa muhimu ili waweze kujifunza kile ambacho wewe mwenyewe unakipata hapa. Kujifunza ni bure, lakini pia bado tunapokea watu kuweza kupata ushauri wa kina zaidi. Moja kwa moja tunaweza kukushauri nini ufanye kuhusu na swala zima la kufuga ama ufugaji kwa ujumla. Lakini pia bado kumbuka tunao mbuzi wa nyama dafu na event na harusi na tukio na marafiki, unataka mchinje nyama siku hiyo, piga simu aBjo Farm. Tuko Kimere ama Kimere karibu na Kimere Resort, tunapatikana pale. Piga simu, weka oda yako, tutakusafishia mbuzi wako, au kama unahitaji huduma ya kuchinjiwa, tutakuchinjia na tutakuambia kila kitu, kasoro tu uchafu unaotoka tumboni ndio unabaki kwetu, nyama zinakuja kwako. Mpaka wakati mzuri. Bye.